Naam, kutoka kaunti ya Migori mtazamaji, tuelekee kusini mwa Kenya katika kaunti ya Mombasa ambayo imelaumiwa na mhasibu mkuu kuwa na akaunti 22 badala ya moja jinsi sheria ambavyo imenakili. Shilingi milioni 150 zilielekezwa katika hospitali kuu ya Mombasa, lakini katika ripoti hiyo haifahamiki namna zilivyotumika. Japo yapo ya kujivunia kutokana na ugatuzi, ni yepi ambayo yanayowakera wakaazi katika kaunti ya Mombasa? Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa anaarifu zaidi.
Katikati mwa jiji la Mombasa, mandhari hii ndio matunda ya ugatuzi kwa mwaka wa nne sasa, lakini ripoti ya mhasibu mkuu Edward Ouko inatia doa si tu serikali ya kaunti bali bunge la kaunti ya Mombasa. Kwanza kabisa, kapu la baraza la magavana kaunti ya Mombasa inadaiwa kuelekeza fedha kinyume cha inavyostahili.
For the county government of Mombasa is important because we from time to time have to meet donors for funding, because as you are aware, Mombasa County does not receive enough funds.
Isitoshe, hadi sasa wapo na akaunti 22 zilizokuwepo wakati wa manispaa ya Mombasa, jambo ambalo ni kinyume cha sheria, lakini wanasema imekuwa vigumu kwa benki hizo kukubali kufunga akaunti hizo.
As it stands today, we have no access to those accounts. We are unable to close them because the signatories no longer work for the county government of Mombasa.
Je, wakazi wana yepi kuhusiana na uongozi na maendeleo?
Hii serikali ya Joho imetusaidia sana. Ni kwamba tu wananchi hawako pamoja.
Total fail. Total fail. Mwanzo nazungumzia habari ya nchi. Mji kaunti imekwenda kuwa ni chafu.
That there's a huge difference when you look at the cleanliness of the town in 2013 when we came in as a county government and now.
Kaunti ya Mombasa ni ya pili katika uzalishaji mapato, lakini mgao wanaopata ni mchache, ilhali wanaotembelea na kuishi kaunti hii ikikadiriwa kuwa juu.
Shilingi bilioni 13.5 ndizo kaunti ya Mombasa imeweza kupokea katika kipindi ambacho ugatuzi umekuwepo na kuweza kupigwa msasa na mhasibu mkuu wa serikali Edward Ouko, na wanasema kwamba wameweza kufanya kadri ya uwezo wao, na iwapo mgao huo basi unaweza kuongezwa, basi matunda ya ugatuzi huenda yakajitokeza zaidi. Francis Mtalaki, KTN.